Niaje niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya wamecharuka tena
Wamerudi kwa mara nyingine tena.
toka karibia mwaka sasa umepita.
Ya kabisa, mwaka unaweza kuwa umekata. Toka ile ulivyocharukaga kipindi kile. Ya mwaka unaweza kukata tena. Lakini wanacharuka na ila kipindi kile na msikana alirusha kijembe, Tanasha alirusha kijembe pia kipindi kile, alisema si nini si nini, uwezo kawa nani? Sasa semaga nini sasa ule ujumbe. Mimi
Kwamba michuzi zitakuwepo nyingi, lakini raza itakuwa sijui ni mimi peke yangu.
itakuwa tofauti. Huo ni wajuzi, si wa nani huo.
Huu ndo wajuzi.
Lakini alisema kwamba hivi nitakuwa mbunifu kwa sababu yeye ni yeye, yani yeye atabaki kuwa yeye na hakuna mtu mwingine atakuja kuwa kama vile yeye.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Kichwa chako kinaonekana kiko vizuri.
Ya sana, nilikuwa najitahidi sana kukumbuka matukio. Kwa hiyo
Inaonekana hata darasani ulikuwa mzuri.
nilikuwa vizuri sana. Sema tu enzi zile kufurika ni kazi. Kwa hiyo sikutoboa. Kwa hiyo nani huyu hapa Tanasha Donna Oketch maneno yale yalimfika akasema kwamba yes, na mimi hapa ni pa kutokea, acha na mimi niongee hiki kitu hiki kweli kimenigusa.
Kwamba Zuchu bwana anakukopi.
Anakopi nguo si nini, na akabidi atoe neno kuhusiana na hilo swala.
Na kipindi hicho alikuwa amevaa jinsi fulani hivi lipana.
Ya, na viatu hivi, akasema kwamba viatu vinafanania si kakopi.
Lakini kipindi kile Zuchu kweli alikuwa anamkopi. Alifililiza picha kama 4.
Alikuwa anaiga swaga. Wengine akasema kwamba mara Tanasha aliacha nguo kwa Diamond, Diamond akampa Zuchu. Watu wana mambo.
Sasa bwana, ukiachana na hivyo tena sasa hivi bwana kumeweza tena kuibuka na kesi nyingine kwamba bwana Zuchu kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha ambazo zinaonyesha kabisa kwamba bwana ameiga pigo pia za Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Na picha zenyewe bwana, tuziangalie kama ambavyo tunaziangalia hapo. Ukiangalia kwa makini, manake kitu ambacho anasema ameiga ni suruali hii kuwa hii nini reza fulani hivi na ng'ara hivi, afu kwamba bwana huyu amepiga ya orange hapa na Tanasha Donna Oketch bwana ishagawahi kupiga nyeusi.
Kama leza hivi nang'ang'a. Okay.
Na ukiachilia mbali na hivyo bwana, kuna comment hapa sasa ya shabiki mmoja anaitwa Hakimata amekuja akisema kwamba did you see Zuchu new pictures?
Okay.
Anasema hivi jamani, mmeziona picha mpya za Zuchu? Anasema she trying so hard to look like Tanasha, kwamba anajaribu kwa nguvu sana, kwa kutumia nguvu sana ili tu aonekane kama Tanasha.
Sawa sawa. Okay.
Anasema meanwhile you guys kwamba we are complaining about the tea way of dressing, kwamba bwana wakati huo huo nyie bwana watu mlikuwa mnasema Tanasha bwana uvaaji wake ni mbaya, wakati kuna mtu anajaribu kumwiga.
Okay. Mnamsema Tanasha. Okay. Anamuiga. Okay.
Anasema kwamba uvaaji wa tea bwana ni unique.
Sawa sawa.
Na mimi kila wakati aga namtazama sana Zuchu, namweka karibu sana kuangalia jinsi ambavyo kila muda anamkopi Tanasha.
Kwa Tanasha ni role model wa Zuchu.
Zuchu.
Kwa wanajitahidi sana tufunge mjadala kwamba huenda pia unajua sometime huenda kipindi kile ka Tanasha kapo Bongo alikuwa anakaangalia yeye hajatoka, anasema kwamba da kanavaa hivi kanavaa hivi nini, kakiposti picha kanaposti picha kamependeza.
Kwa haraka haraka tufunge tumalize.
Kwa ndo maana wamekuja kuwaka.
Hapa anasema majirani tuacheni jamani, naona mbona kama mmeanza kutufuatilia. Kosa kwamba nini jamani, Zuchu amekikopi kwa Tanasha? Abeg. Anasema kwamba anasema kwamba hebu wafuate mambo yao, wamwache Zuchu wetu. Anasema kwamba tunajua uchungu ambao wanapitia kwa sababu ya Diamond kumwacha binti yao.
Kwa hiyo Wakenya wanakuwa na makasiriko. Mwache nani Zuchu wetu, nyie mnakasirika kwa sababu ya kuachwa na Mondi. Huyo hao ni Timzali.
Lakini sasa unajua mimi nikijaribu kuangalia kwenye hii nani, unaona kweli kuna mfanano kweli hapa?
Yaani hata kufanana hamna. Labda tu kwamba suruali ni kwa sababu si mtu anaweza kachukua tu.
Au kuna picha zingine labda.
Za Tanasha Donna Oketch zenye mfanano kama huo.
Kwa sababu lakini pia
Labda mapozi nini?
Tanasha pia, yani mimi nataka kusema kwamba labda wanachotaka kusema kwamba amemuiga ni kwa sababu Tanasha waga ni mpenzi wa kuvaa haya mareza haya.
Okay. Manguo ambayo yanang'ang'ayo hivi. Itakuwa labda kwa hivyo, lakini kwa sababu ukiangalia nani huyu hapa yeye Zuchu yeye ana muonekano wake, nguo ilivyo na jinsi alivyo tofauti kabisa na za mwanadada huyu. Sasa sijui wanamaanisha nini wenyewe kusema kwamba ameiga kila kitu.
Sema Tanasha ni mbabe. Kumbe Tanasha alifutaga picha zote kabisa zile ambazo sijui alikuwa kwa Diamond wapi.
Alishafuta.
Alifuta zote, shabakiza picha tu chache.
Taki kumbukumbu za kipumbavu.
Si mara ni nini Diamond, si imeenda karudi, si ni nini, tu mara mababy shower, si manini, yote aliondoa akasema acha tu, acha nibaki tu hivi hivi.
Kumbe alishaga move zamani.
Ili mtu akija kuangalia kwenye peji yake anakuta kuna picha tu za kwake, hakuna picha za Mondi mara nini.
Hakuna cha kusema bwana, kulikuwepo sijui memories sijui na Diamond.
Ya kweli. Kwa hataki hizo mambo.
Huyu hapa anasema kwamba tuambie kama papa sijui huyu ana maana gani, kwa sababu kwamba Zuchu wetu ni kiboko bwana, anajituma vilivyo. Pastor Donna hapana, anasema ni fame tu aliitafuta pale.
Okay. Kwa akabidi ajiweke kwa Mondi. Hakuwa na lengo la kudumu kwa Mondi, alikuwa anataka mimi nikishapata hiki na, lakini Mondi mwenyewe si ndo ali lose interest. Huenda asinge lose mpaka sisi wangekuwa wote. Kwa Diamond kusababisha ku lose interest kwake ndo kasababisha mtoto akawa amejiandoa na yeye.
Huyu akaja akasema maskini waache Zuchu wa watu, Tanasha yao mwenyewe ako na nyota ya kunguru. Zuchu sio level yao, wanatumia vyenye dai anasapoti Zuchu, kwamba wanaumia vyenye dai anasapoti Zuchu. Sasa huyu si Mkenya pia,
Yeah. Kiswahili chenyewe cha Kenya.
lakini sasa anamsapoti Zuchu.
Anapenda. Si ndio hivyo wote.
Maskini waache Zuchu wa watu, Tanasha yao mwenyewe ako na nyota ya kunguru. Zuchu sio level yao, wanaumia vyenye dai anasapoti Zuchu.
Kwa maana yake ni Mkenya lakini anamuelewa Zuchu alafu anamuelewa Mondi. Kwa hiyo ndio maana alafu anamuelewa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ndio maana anampondea ndugu yake Mkenya, anamkataa.
Hatari hiyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zuchu bwana anafanya mambo yake kwenye maisha yake. Diamond Platnumz anamsapoti na sapoti yake haina guarantee. Anasema kwamba kwa sababu amesainiwa kwenye record label yake, so mwacheni afanye vile vitu ambavyo anataka.
Okay.
Kwa sababu kwamba sasa hizo nguo Tanasha alishawahi kuvaa ni wapi kama sio wivu tu.
Kwa hiyo hata sisi tunasema ni wapi, kwa sababu sawa ile swali za hivyo za kung'ang'ana, lakini nyeusi na ni nyeusi na ni nyeusi zote
Moja orange ya Zuchu.
ya huyu ya nani ya za Tanasha za ambazo zote nyeusi, alafu hapa yeye ni tofauti.
Tanasha zote nyeusi.
Sasa kufanana ndio yale ambayo ilitokea kwa Wema Sepetu, tukavaa nguo wakasema kwamba oh, unamuiga Zari. Wema akamwambia hivi, na maana nyie nguo zote ambazo zilipo madukani huwa ni za Zari. Hebu acheni shobo, mambo ya kipuzi, ushabiki mwingine sio.
Kwa mapajama yote aga ni azali.
Ni Zari. Kwa hiyo watu sivae pajama kwa sababu eti Zari ishakuonekana amevaa. Hebu acheni basi. Kweli point akasema oh, sometimes mpunguze maneno basi watu. Muwe ungwana.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.